Macho. Ndugu zangu mpendao na Mungu wa missionary, Mungu anasema kupitia neno lake katika madanganyo yote ya udhalimu kwa wale wanaopotea, maana hawakukubali kuipenda ile kweli.
Brethren, most loved by God of the founder, Father Missionary, God says through his word, in all deceivableness and unrighteousness to those who perish, because they never accepted to love the truth.
Mungu wetu ni wa huruma.
Our God is full of mercy.
Mwambie Mungu sina kupenda kweli.
Tell God I don't love the truth.
Mwambie Mungu mimi sina kupenda kweli.
Tell God I don't love the truth.
Nimeshindwa kumjua Mungu maana sipendi ile kweli.
I'm not able to acquaint myself with God because I don't love the truth.
Nimeshindwa kukaa kwa la Mungu maana sipendi kweli.
I can't abide in the word of God because I don't love the truth.
Mwambie Mungu akusamehe.
Tell God to forgive you.
Mwambie Mungu akuondolee.
Tell God to take away from you.
Mwambie Mungu akuokoe, maana hupendi ile kweli.
Tell God to save you because you don't love the truth.
Na roho ya kupotea iko hapo kwa mtu muongo.
And the spirit of perdition is in a liar.
Roho ya kupotea imebebwa na huo uongo.
The spirit of perdition is carried by lies.
Mwambie Mungu akusamehe, akujalie kule kumjua Mungu, akusaidie kule kumjua Mungu sana, akuokoe na roho chafu ya uongo itakayokufanya upotee, maana huipendi kweli.
Tell God to forgive you and enable you to be able to acquaint yourself with God and enable you to acquaint yourself with God and save you from a dirty spirit and lies that will make you to perish because you don't have the truth.
Umwambie Mungu akujalie, akuwezeshe kuipenda ile kweli.
Let us tell God to enable you and enable you to love the truth.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, nikiwa na hakika ya Mwokozi Mungu ambaye Bwana umeona watu wako hawapendi ile kweli. Ndiyo Bwana, kule kukujua wewe imekuwa shida. Yale ambayo huyataki ndiyo wanayaendea, yale wasioyapenda ndiyo wanayatenda, maana maishani mwao hawajapenda ile kweli ya kuokoa. Mwokozi wa huruma, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako, ajali ya kila mmoja, ajali ya yule ndugu na dada, ajali ya kanisa lako. Mwokozi mwema, umjalie kila mmoja kuipenda ile kweli, ili awe na nafasi ya kukujua wewe Mungu, ili awe na nafasi ya kukutafuta wewe Mungu. Nina hakika Bwana Yesu, kila mmoja kwa kinywa chake atakapokujia utamwezesha, utamtia nguvu Bwana Yesu kukataa huo uongo, aipende hiyo kweli itakayomwokoa. Ndugu zangu, tuombe sote kwa jina la Yesu.
Brethren, let's all pray in the name of Jesus.
Tuombe sote kwa jina la Yesu.
We all pray in the name of Jesus.
Asante Mungu wa